Uhuru. Umefunguliwa. Uko huru katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Sasa tunaanza kuomba. Mwambie mwamini Mungu. Kila changamoto inaondoka. Sema bye bye. Sema bye bye. Asante Yesu. Roho Mtakatifu. Nisaidie. Sasa pita, mwamini Mungu. Watendakazi unasimama pale hivi kwenye hizo engo hapo. Watu wanapokuwa wamezidiwa, subiri. Watu wanapokuwa wamezidiwa na zile nguvu za Mungu, haleluya, au mapepo yanaondoka au magonjwa yanaondoka, mnakuwa mnawasaidia mara moja. Tayari uwezo wa Mungu uko hapo. Bwana Yesu, kila anayepita apokee uhuru wake, apokee kila anachotaka katika jina la Yesu. Sasa Kaeni kwenye maji hapo hivi. Na wengine wawili wasimame hapo. Kila mkosi unavunjwa kwenye maisha yako. Asante Yesu. Angalia upako, angalia upako. Saidia. Angalia waone. Waone tu watu wanavyofunguliwa. Waone watu wanavyofunguliwa. Angalia. Kila mkosi uache. Haya ba. Naona mpaka saidia, saidia. Saidia, saidia. Naona. Popote unapotufuatilia, hichi ni kisima cha miujiza. Angalia watu wanavyofunguliwa, angalia watu mateso yanavyoachilia. Haya mateso rabababa rabababa.
Angalia wanavyofunguliwa. Unaona watu wanapita kwenye kisima, kisima cha kuondoa kila mateso. Aya rabayada. Angalia huyo. Angalia huyo. Angalia huyo. Uje kisima kina nguvu, angalia. Angalia, angalia upako, angalia upako, angalia mwanamke anavyofunguliwa. Mwangalie mwanamke anavyofunguliwa. Angalia, asante Yesu. Nuksi, balaa, mikosi. Kisima hiki kinaondoa nuksi, balaa, mikosi kwenye maisha yako. Kila mkosi na nuksi na balaa kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye mahusiano yako, leo yanavunjwa hayo manuksi kwenye kisima. Angalia mwanamke, kila nuksi, balaa. Unaona, unaona? Unaona huyu anavyofunguliwa. Kila mkosi, kila balaa, nuksi leo zinavunjika kwenye maisha yako. Mateso na yache. Unaona huyo, rudisha huyo, rudisha huyo. Kuna kitu kinatoka huyo. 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 Kuna kitu naona kinavunjika juu yake. Huyo, huyo. Endelea kuongea, kila mateso na ugonjwa na nuksi, balaa nimeziacha hapa. Nimeziacha hapa. Hao watu wanavyopita kwenye kisima, na wewe endelea kumwambia Bwana, ninaomba kila ugonjwa huu niuache, kila mateso haya niache, aibu hii kwenye ndoa niache, aibu hii kwenye familia, kwa watoto wangu niache, niache, niache. Endelea kuomba. Cha. Unaona upako?
Yakaribobosa, yangabobobo, yakaribobobo, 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 yanaribosa.
Yes. Angalia watu wanavyopita.
Yes, unaweza ukaona vile ambavyo watu wakipita katika kisima hiki, kisima cha kusafishwa. Popote pale ulipo, najiungamanishe na ibada hii. Kumbuka leo ni siku ya kusafishwa kutoka kwenye nuksi, balaa na mikosi. Popote unapofuatilia ibada hii, jiungamanishe na wewe, jiungamanishe, utapokea, utatoka katika mikosi, balaa na utafunguliwa siku ya leo, maana hamna umbali katika ulimwengu wa roho. Na wewe jiungamanishe saa hii, nabii wa Bwana yuko mahali hapa, atasaidia maisha yako. Amen.
Unaona sasa watu wanavyofunguliwa hapa, unaweza kuona watu wanavyofunguliwa. Hii ndio kazi ambayo Yesu Kristo amenituma kuifanya hapa duniani. Kama unavyoona sasa watu hawa wanafunguliwa na Mungu anawafungua watu hawa na maisha yao yanakuwa huru. Angalia wamama na watu wanaopita kwenye kisima kama hiki, kuondoa kila mikosi, balaa na nuksi huwa zinaendelea kuvunjika katika maisha yao. Angalia binti kama huyu, huyu, huyo, rudisha. Unaona? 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 Asante Yesu, unasaidia hawa watu. Kila ukoma unaondolewa, kila ukoma unavunjika, kila ukoma. Ukoma ni umaskini, magonjwa, mateso, aibu inavunjika kwako, aibu inaondolewa kwako, ugonjwa wowote unavunjika. Aya, aya. Hey! Ayo. Unaona yanavyofia humu, unaona yanavyofia humu. Angalia humu. Unaona, unaona huyu, unaona. Yesu anaokoa watu wake hapa hapa. Mikosi, balaa, nuksi inaachia watu hawa, na hao watu wanaenda kufanikiwa. Hao watu wanaenda kufanikiwa. Mungu akawafanikishe. Popote pale unapotufuatilia, fuatilia, weka imani, Mungu atakusaidia pale pale ulipo, na neema ya Mungu itakuwa juu yako. Na nuksi, balaa, mikosi itavunjika kwenye maisha yako, na maisha yako yatakuwa huru kabisa. Angalia watu wanavyowekwa huru. Tegemea na maisha yako kuwa huru kabisa, na nyumba yako kuwa huru, watoto wako kuwa huru, na kazi zako kuwa huru. Hapa ni kwa Nabii King Joshua, Dodoma, Dodoma Tanzania. Dodoma Tanzania, ndipo mahali pa ukombozi. Hapa ndipo mahali pa ukombozi. Dunia nzima huwa inakuja hapa, ulimwengu mzima huwa unakuja hapa, makabila ya watu huwa yanakimbilia hapa Dodoma kwa Nabii King Joshua. Kwa hiyo karibu sana na Mungu atawatendea mema. Hey, shababa.
Ananiua! Anaua nguvu zangu!
Unaona anasema anaua nguvu zake.
Anaua nguvu zangu!
Anaua nini?
Nguvu!
Anaona anaua nguvu zake.
Aya. Amen.
Bye. Baba.
Mbaya sana. Sana ameua huyo koo. Kolesha ya madhabahu kaua.
Mimi ni mbaya. Mimi ni mbaya kwa mashetani, mbaya kwa wachawi, mbaya kwa ushirikina. Pandisha. Parados. Mabadiliko lazima yatokee katika kisima hiki. Madosi. Mtoto wako akombolewe, nyumba yako ikombolewe. Kwisha, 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 rejeshewa, funguliwa, wekwa huru katika jina la Yesu. Unaona watoto wanapopita mahali hapa wanafunguliwa, wanaponywa na maisha yao yanakuwa huru. Kwisha habari. Saidia watoto mara moja.
Napokea leo, maisha yangu yabadilishwe, yale yanayonitesa nisiyaone tena kwa jina la Yesu. Yale